Well, nikukaribishe kwenye channel yako pendwa. Karibu sana mpenzi msikilizaji, naomba usubscribe, ulike, ucomment kwa sababu hii ni page yako wewe na haya mambo ni yako wewe, na mimi nakuthamini na nathamini sana uwepo wako, na ndio maana tunaleta mambo mazuri kwenu. Sasa leo nimeanza na kishindo kidogo kama umeweza kugundua. Nimeanza na message hiyo hapo ambayo mtu ametumiwa, yani wewe ni mpenzi unamtumia mpenzi wako sasa kumpa kwa heri. Sasa hiyo kwa heri unampaje? Ndio swali la msingi. Anakwambia mi naomba tu tuachane, asante kwa kunisomesha. Hebu imagine wewe ndio uliomsomesha, umetoa gharama zako, alafu mtu anakutumia message kama hiyo. Hapo sasa ndipo majina kama haya yanavyoanza kuibuka na namna gani unaweza ukamsave huyo ex baada ya kukutibua kwa kiasi hicho, kwa kupotezea muda wako, kwa kutumia pesa zako. Mwingine anaweza akamsave enemy kwamba huyu ni adui, ili namba yake siku nyingine akimpigia ajue kabisa, au mende, kama hiyo rochi hapo ni mende. Kwa hiyo kusave jina ambalo hata wewe mwenyewe siku ukija ukiona unasema he, kweli mimi ex. Stinky cabbage, yani cabbage ambalo linanukia vibaya. Waste of time, mpoteza muda, yani huyu kazi yake kupotezea watu wengine muda, yani mtu mwenye roho mbaya. Mwingine ni stanky, yani mtu mbaya mbaya mbaya, you see? Mwingine ni moved on, anakuwekea na fuvu pale mbele ili majina bwana haya mimi nayatoa kwa watu ambao walikerekwa. Walikerekwa na wanataka kuwasave wapenzi wao. Sio lazima, mwingine anaweza asipende kusave hivyo akaacha au akamblock au yani hivyo. Kwa hiyo wewe kama unapenda namba yake bado unayo, unaweza ukamsave maneno ya karaha, exlover, yani mpenzi aliyepita, kama mliachana kwa wema wema hivi kidogo. Missing out, kwamba wewe ni mtu ambaye una miss maisha yangu ya sasa, naendelea vizuri. Nyingine cheater, kama aliweza kukucheat. Umeona? Majina ya ex yanaendelea. Mwingine ni mistake, kama ulifanya mistake baada ya kuachana naye unaona nilifanyaga mistake kuwa na huyu kijana au kuwa na huyu mwanamke, basi unaweza ukamsave mistake. Nyingine ni yani hiyo ya kujisikia vibaya, yani ile kitu kibaya, ndio maana unasema. Kwa hiyo hiyo nayo ni namna ya kusave namba ya huyo mtu. Nyingine ni Satan. Jamani, hapa ndo huyu sasa amefika mbali. Shetani, yani shetani, shetani. Itakuwa alitendwa sana sana sana, ndio maana ameona shetani, Satan, Satan, shithead. Mwingine ndo hivyo, kichwa kibaya, yani unaona? Majina yote hayo ya kumsave huyo mwenda azimu. Haya, na mimi nimekuongezea lingine mwenda azimu. Nyingine ndio hiyo waste of time tulishaizungumzia. Nyingine ni unwanted, kwamba huhitajiki, hutakiwi, yani wewe wasalimie tu huko unapokwenda. Nyingine ni expired, yani umesha expire. Kama saizi labda una penzi jipya nini, kwa hiyo unamsave expired, unwanted, wasted of time. All out, au unamsave hivyo all out, kwamba mimi nilishatoka huko mazima, kwa sitaki tena kurudi na wala sina mpango. Unaweza ukamsave pointless, yani hana point tena, kwa sababu chochote kinachokuja kwako kukwambia, au kama alikuwa anajisogeza tena kukwambia maneno, basi pointless, msave pointless, maana hana point inayoongea yeye. Nyingine ni moved on, tushaizungumzia na yenyewe kwamba ume move on, you are moved on now, una penzi jipya linakwenda vizuri kabisa, unahudumiwa, unapendwa, yani hivyo unamsave moved on, asija akakukera tena kwa mara nyingine. Nyingine ni exlover, kama mlikuwa mpo kwenye mapenzi mazuri mkachana kwa uzuri, unaweza ukajitahidi ukamsave exlover. Nyingine ndio hiyo nilosema all out, waste of time. Haya yote ni majina ambayo unaweza ukamsave huyo ex wako. Sasa hapa inategemea nyinyi mmeachana vipi, kwa wema au kwa ubaya. Na kama ni kwa ubaya, je, kwa kiasi gani? Haya, naombeni mnipe majina mengine kwenye comment hapo, mnipe mengine jamani, mnipe mengine mwenzenu.